Kweli maisha hayaongopi tena. Vile utakavyoanza.
Kwa dada yako, kaongee naye, kamweleze matatizo yako yote, awe na shemeji yako, wote waeleze matatizo yako. Wao ndo wakubwa kwako, wanajuaje kukusaidia au wapitie njia gani kukusaidia wewe, na imani ukiwaelezea watamuita.
Wakishamuita ndio mnakaa hapo, yeye na wewe kikao. Hapo ndo utajua tatizo nini, au umemkosea wapi, au yeye ana mazengo gani. Lakini kwa peke yangu niseme niende kuongea naye ni yale yale tu. Mimi nishamuenda, nishamkutana naye, nimeongea naye, kaja huko, kaja akakupiga. Ndio vile vile tu. Mimi ushauri wangu ndio huo. Nenda kwa dada yako kaongee naye, mwambie changamoto zote unazopitia mbeleni kwako, atakupa msaada. Mimi sina imani sema kama atabisha kipindi watamuita, na imani ataenda kuwasikiliza, na mimi nitamuita kwa wakati wangu kumwambia. Sawa? Basi shika hii.
Basi mimi naomba
Haya, haina shida. Hivi kimempata nini? Ama ana mazingira gani? Maskini binti wa watu katulia. Hana tatizo lolote. Kweli mwenye bahati abahatiki. Haya, mwache afanye ujinga wake kama atampata mwanamke kama huyo.
Wewe Ngedere. Nakuita. Umetokea wapi? Msogea kwanza hapa. Yaani unajua unavyoonekana kama kondoo. Yaani umekaa kiwema wema vya sura yako. Lakini una matendo ya kishetani mtoto wewe. Amekuruhusu nani?
naomba nisamehe.
Yaani nilichogundua wewe sio binadamu, wewe tumbili. Sawa, unataka uendeshe kitumbili.
Mimi nimefika hapa na mazungumzo na yeye kidogo. Leo nimefikiwa na ugeni hapa. Na ugeni yeye sio mwingine ni shemeji yangu. Alikuja hapa. Kuja hapa alinieleza matatizo yake juu yako wewe. Sasa mimi nikasema sawa, nitamuita. Kwa hiyo mimi na yeye tunataka tujue sababu nini ya kumfanyia yote hayo.
Da. Kwa hiyo kenge yule kaniongopea nenda kwa rafiki yake sio nani, kumbe kaja kwako.
Ndio.
Ah. Yaani hapa kanitafutia sababu nitakachomfanya leo. Leo.
Mpaka hapo nimethibitisha kama wewe una matatizo na sio yeye. Ukweli kabisa wewe ndio una matatizo. Kwa hiyo yeye alikuja anataka Alijue jambo gani alikukosea mpaka unamfanyia yote. Kumbe hana jambo lolote alikufanyia wewe, ila wewe ndio makusudi yako kumkomoa binti wa watu.
Sasa wewe Sakala, hivyo fikiria. Ameacha kuniambia mimi muhusika, anakuja kukuambia wewe nani? Alafu ndugu yangu jinsi ulivyo nawe kama una moyo wa kike hivi, yani una support mambo ya wanawake. Kwa sababu umeambiwa mambo hayo, umeamua kuniita mimi unaniambia habari hizo. Mimi yote niambia habari gani? Sakala wewe.
Sawa. Sasa hivi sikulaumu, sijui una matatizo gani kichwani kwako. Siwezi nikakulaumu. Na pia ashakwambia mara ngapi? Lakini wewe jibu lako kumpiga na kumfokea kama mtoto mdogo. Sasa yeye kachoka hali ile. Na yeye anataka amani katika ndoa yake. Kwa nini unamnyima furaha binti wa watu? Kama umemchoka si bora umwambie? Labda nikwambie tu, yule binti anakupenda sana sana, japo mambo yote unamfanyia, lakini yeye karidhika, anataka waendelee na wewe, ila ubadilike. Labda nikwambie kitu kimoja, wanawake jinsi walivyo, wanawake wanakusanya matatizo yanakaa moyoni, wanavumilia, wavumiliaji sana tu sana, ila siku wakisema basi nishachoka, hapo ndo utamuona adui mwanamke. Na adui wenyewe unakuja kwa mambo haya mawili. Akichoka bora aondoke salama tu hivi bila kukufanyia majanga yoyote.
Sakala, mimi nimekuelewa. Usije kuongeongea sana hapo mpaka ukaharibu. Kwani kuna jingine?
Ah, hamna lingine. Kama wewe unaniona mpumbavu wa kukuita hapa kueleza, niachie upumbavu wangu.
Basi niruhusu niende. Sina tikiti zako leo na nini?
Mume wangu,
Nini tena?
unga umeisha ndani.
Sasa kama unga umeisha mimi nitakiwa nifanye nini?
Nilikuwa naomba pesa nikachukua unga.
Pesa? Hivi mbona nipa majukumu sio kwangu wewe? Kwani majukumu yangu mimi huyajui? Mimi nachotakiwa nikitoka asubuhi nihakikishe kama nimependeza, umeona, nimevaa kofia yangu vizuri, imenikaa. Naenda kwenye mambo yangu. Sasa wewe unaniambia habari za unga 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 unanusu nini? Yaani humu ndani ukiona sijui nyumba inataka kuharibika, umeona bati zimeharibika, sijui kuna panya wanasumbua. Ni majukumu ya kwako wewe, sio mimi. Sasa unanipa majukumu yasiyonihusu. Uone kama unanionea? Sina hela, unataka nini? Kwani si nimependeza? Nimependeza? Sasa tatizo nini? Unazingua sana. Baadaye.
Yaani sasa hivi ndo unajifanya unaandaa andaa.
Napika.
Unakipika nini? Hivi una matatizo gani wewe? Njoo kwanza. Hivi kwani hiki kichwa kina nini? Hiki kichwa kina nini? Kwa maana muda wote ndo unakuja kupika sasa hivi. Yule mtoto mbona una jina zuri lakini sura yako na mambo yako hata hayaeleweki kabisa. Wewe kuitafau. Chua kutaka moshi kabisa. Yaani maana tangia muda niwache hela mpaka sasa hivi ndio unakuja kabisa unapikia mawe. Hiki kichwa kina wadudu hiki, kina wadudu eh? Hiki. Eh? Sasa sikiliza. Kile chakula chako unachopika utakula mwenyewe, mimi si. Alafu nitakapoenda kula usiulize nimeenda kula wapi. Sogea. Kwanza muda niko kwenye hata siingii. Alafu nitakapoenda usiniulize wala usinifuatilie, nitarudi muda ninaotaka. Fau. Fau. Ah. Hivyo kikaragosi huyu. Fau. Ina maana ameondoka. Hivi anatafuta nini mtoto? Kwani nataka nimfanye nini? Fau, kama uko ndani alafu umenichunia, unanitafuta kitu.
Na kama najijua umetulia ndani, si unifungulie mimi nikate sebuleni hapa. Ina maana mimi naongea umenyamaza, tu unasikia raha mimi ninapopiga kelele. Alafu ni nyumbani kwangu. Hujachangia kitu chochote kwenye hii nyumba. Unataka nikufanye kitu alafu nionekane mimi sio mume bora, wakati mimi siko hivyo. Wewe fao. Mtoto mimi nitakuja nitamfinyanga finyanga. Sasa sikiliza. Mimi najua upo ndani. Ila ukitoka mimi niko hapa nje na nikagundua kwamba ulinichunia. Hey, mimi nipo hapa nashinda. Utakaa humo ndani, aje ikikubana utatoka. Sasa tutaona kama unaweza kukaa ndani muda wote. Na ukitoka nikajua kama ulinichunia. Utataja sura yangu utakapokuwa mzee itakuwaje? Mtu kabisa anajua kabisa anaondoka. Angeacha mlango wazi, sasa anafunga mlango. Hizi dharau. Tena dharau ya nini mpya hajawahi kunionyeshea. Sasa mimi niko hapa. Hapo atakuta watu silaha zetu tumetulia.
Mangi,
Aise, nashukuru Mungu si jambo. Karibu sana aise.
Mangi, mimi nimekuja na shida moja rafiki yangu.
Shida gani hiyo tena?
Naomba unisaidie, mume wangu ametoka tangia jana. Sasa nilikuwa nahitaji unikopeshe unga kama kilo moja hivi, hapo akisharudi nitakuletea pesa yako.
Aise, hiyo itakuwa haiwezekani. Maana hiyo aise, hiyo itakuwa kipengele kikubwa aise, maana si unajua biashara yenyewe ndio kwanza tunaanza hii.
Najua Mangi, nakuomba. Nakuomba tu nisaidie. Akisharudi tunakuletea pesa yako.
Sawa, ila leo aise sitoweza kukupimia unga kilo moja, nitakupimia hata nusu. Si upo peke yako?
Ndio.
Ila angalia bwana, watu wengine hawa wanakuwa hawana maana aise, wanaume kama hao unaachana nao.
Bwana usijali, ni majukumu tu ya kikazi.
Maana tu wanakuwa na kushindisha njaa tangia jana hujakula, nakuja ku aise. Sasa hapo utakuwa na mwanaume ama utakuwa na nani tena? Unakimbia
Wa Mangi usijali, pesa yako nitakuletea.
mkishakopeshwa tena ndo mnakuwa mnakimbia moja kwa moja, hata kuwaona siwaoni hapa.
Basi asante Mangi.
Nenda. Umetoka wapi? Kopesha unga kama huu. Sasa nakwambia hivi. Unanipenda unipendi, unaenda kwa Mangi. Nasema sababu unanipenda si ndio? Mimi najua unanipenda. Ila hapa twende kwa Mangi. Inuka, nimekwambia tunaenda kwa Mangi twende. Jinga. We Mangi. Wewe umeanza lini mtindo wa kukopesha wanawake? Unamjua?
Hapana, mimi simjui, sema alikuja hapa tu akaanza kuomba shida, kalia shida, oh nikopeshe unga, mume wangu kaondoka hajarudi tangia jana. Na ndio maana mimi nikaamua kumsaidia aisee, tatizo langu tena nini hapo aisee?
Wewe kazi yako kukopesha wanawake. Mbona mimi nikijaga hapo nikopeshe? Wanaume unakataa kuwakopesha ila wanawake, alafu umechagua wanawake wa kukopesha. Unamkopesha mke wangu mimi? Wewe unajua nimegharamika kiasi gani hapa?
Yaani umeona rahisi rahisi tu anakuja tu sijui unaomba nini unakopesha. Kwa nini unijui? Oh, usinishike. Oh, nisikilize mwana. Nitakurudisha kiboroloni tena kwa dakika moja tu. Mimi sio kawaida ujue. Ili duka lako kweli nitakuja kuharibu humu. Oh, usinizoee mwanangu. Sasa sikiliza nakwambia kitu kimoja. Yaani kuanzia leo, yaani ndio mara ya mwisho kumkopesha huyu na hata kumuuzia. Wanashika unga wako. Kunya. Na wewe. Hapa uwe na hela au na hela, hamna kukopa wala kununua na hata kupita hapa karibu. Laza, jiangalie. Mimi baba nayaweza ujue. Tena nayaweza sana.
Hivi mume wangu, mume wangu, hivi kwa nini unapenda kunidhalilisha? Ndio nini umenifanyia? Mimi nimeenda kukopa unga kwa ajili yangu na yako pia. Mwisho wa siku umeenda kule, angalia sasa ulichokifanya. Kwa nini unanidhalilisha hivi?
Yaani huo ndo mwanzo. Bado kabisa. Ukiendelea kuleta ujinga wako nitakudhalilisha zaidi ya hapo. Hivyo kabisa umepata njaa kidogo, eti unaenda kukopa unga kwa mangi. Unashindwa kuvumilia njaa? Mbona ngamia jangwani wanakaa na njaa kuna nao wanaishi vizuri kabisa. Ushawahi kuona wanaenda kukopa kwa mtu? Hapa ukiwa na njaa unabidi uivumilie. Kama hela hakuna.
Lakini nitamkumbuka sana. Yeye ndiye mwanamke ambaye anataja jina lake kila siku kabla ya kuamka. Na ndiye mtu ambaye picha yake wanaiona kila siku, angalia yupo kwenye ulimwengu. Mimi sipaswi kuitwa mjinga, bali napaswa kuitwa mpumbavu. Lakini ujinga wangu.
Haya mdogo wangu, kukaa kimya siku zote hizo umenitupa jamani, mpaka nikawa na wasiwasi.
Dada nipo, unajua tena ndoa ya nyumbani basi, ila hata mimi nimewakumbuka pia.
Ungetukumbuka ungekuja, basi kuna namna mpaka umekuja.
Haya, ajambo shemeji yako.
Ajambo.
Sasa mbona umekuja peke yako badala uje naye? Fau,
Abe.
kuna tatizo?
Dada, ngoja tu niongee ukweli. Nina matatizo kwenye ndoa yangu.
Hayo matatizo yameanza lini?
Yaani mume wangu kabadilika sana tangia nioe. Kabadilika. Kawa mtu ambaye ni mkali, ananipiga. Kila nachomfanyia kizuri kwake ni kibaya. Na hata sijui nimemkosea nini. Sijui.
Unampenda mume wako hali ya kuwa anakutesa, anakupiga, hakupendi, bado unampenda tu? Pole sana mdogo wangu, ila katika ndoa kunahitaji uvumilivu mkubwa sana. Sio unafokewa kidogo unakimbilia kwenu unabeba mabegi. Mimi mwenyewe dadako nimepitia changamoto nyingi sana katika ndoa, ila kwa hili sitolifumbia macho. Nasubiri shemeji yako aje tumfikishie hizi taarifa. Yeye ndo ataamua kama kumuita ili tuje tuyazungumze yaishe ama vipi. Sawa mdogo wangu? Pole.
Kwa nini umeondoka? Na umeondoka bila kuniaga. Ona nyumba ilivyopooza. Kwa nini usingeniambia unapokwenda ili nikufuate? Unajua mimi siwezi kupika, siwezi kutandika.
Mke wangu.
Mume wangu bwana, samahani. Hapa leo tuna ugeni. Na ugeni wenyewe ni Fau.
Fau?
Mume wangu Fau amekuja hapa, matatizo alionieleza yamenichosha kabisa.
Yapi tena?
Fau amesema yani kule kwa mume wake anateseka. Hampi hela ya matumizi, hampi hela ya kula, na kipigo juu anampiga. Yaani na maana kamgeuza kama ngoma. Kwa hiyo amekuja hapa, ametoroka huko kwa mume wake. Anaomba aje apumzike hapa siku mbili tatu.
Sasa labda wewe ulivyomuuliza Tatizo kubwa haswa ni nini mpaka inafikia hatua hiyo?
Mume wangu, mimi Fau namfahamu vizuri na hata wewe unamjua vizuri Fau. Kuongea yake tu mwenyewe shida. Huo ukorofi mpaka mfanyie mumeo unatoka wapi? Na unajua toka mdogo tumemlea kabisa katika maadili yalonyooka. Huo ukorofi utakuwa wa huyo mume wake. Na kama unavyojua watu wafupi wanavyokuwa na nongo. Mume wangu, mimi nakushauri jambo. Umwite huyo mume wake aje hapa tuongelee hili swala, tujue ukorofi unatoka wapi. Asinigeuzie mdogo wangu kama ngoma, kila siku ampige. Mtoto kakonda kanyooka kama moja.
Najua mke wangu, hizi kesi za kusikiliza upande mmoja, kila mtu anajitetea anavyojua. Kwa nini nazungumza hivyo? Isije yeye Fau akawa amejitetea upande wa kwake, na ndio maana nakuuliza mara mbili mbili, mke wangu, jinsi ulivyomuoji Fau, je, unaona kweli Fau yuko sahihi kuja hapa? Yuko sahihi na anachokiongea? Kwanza hebu nitie kwanza shemeji yangu.
Fau, Fau, njoo mdogo wangu.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Naam. Habari za utokako? Matatizo yako mimi nimeshaambiwa na dada yako. Lakini siku zote wanasema kesi ya kusikiliza upande mmoja, kila mtu anajitetea anavyojua. Ila mimi kama mimi nimekupokea. Karibu.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Karibu sana shemeji.
Hebu angalia mtoto alivyokonda mume wangu. Eh? Fau alivyoolewa alikuwa amenenepa tu vizuri. Nilifikiri labda akienda huko ataongezeka. Matokeo yake amepururuka, mtoto amebaki kama moja.
Kwa kweli hata mimi nikimwangalia shemeji yangu amekonda kweli kweli. Maana yake ulivyoondoka hapa tofauti kabisa na ulivyokuwa sasa hivi. Mimi sina la kusema shemeji, jisikie huru hapa upo nyumbani. Wakati unaendelea kubaki hapa kama ulivyoomba ukae ndani ya siku mbili tatu, na mimi pia nitafanya taratibu za kumtafuta huyo bwana. Ikiwezekana tuje tujue tatizo haswa ni nini, mkosefu ni nani kati ya wewe na yeye. Na imani tutatetea ndoa yako, litakwisha hilo. Sawa shemeji?
Basi sawa shemeji.
Unaelewa eh? Karibu sana.
Asante.
Haya, asante.
Basi niko huko ndani.
Basi sawa, hamna taabu shemeji yangu. Ah, shemeji mwili wote umemuondoka lakini.
Yaani mume wangu, sisi tuliobaki ndo kama wazazi wa Fau. Ili swala lake tabidi tusimamie kidete.
Ah, limeisha hilo. Wala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, nikuandalie nini?
Ah, ni hapa penye na mpango nitoke tu hapa niende kucheza bao huko basi.
Tamani sana ya maisha unaishi wewe na shemeji hapo.
Fau, kwani sisi tunaishi maisha gani?
Dada, wewe na shemeji mnaishi vizuri, mnapendana, mnasikilizana. Natamani na mimi ingekuwa hivyo kwangu.
Fau mdogo wangu, yaani usione sisi tunakaa labda tunataniana, tunafurahi, tunaishi maisha mazuri na mume wangu ya upendo, lakini nafikiaga kipindi mimi na mume wangu tunagombana kabisa, ugomvi ule wa maana, lakini tunakaa chini tunazungumza, yanaisha, tunaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo nikutoe hofu, ipo siku na muda sio mrefu hili swala tutalisimamia kidete, na wewe utarudi kwenye ndoa yako, utaishi kwa amani na furaha na mume wako. Sawa mdogo wangu?
Kwa nitarudi kwa mume wangu tena.
Unampenda sana mume wako?
Nampenda.
Mm. Wewe mtu anakupiga alafu unampenda?
Nampenda.
He. Siku moja nashangaa anakuja na kisu. Nakuua. Hey, utamwambia mume wangu nakupenda. Eh. Hmm?
Ndio ulileta haya.
Pole sana Marashi, lakini haipaswi kujilaumu kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu mipango yake. Huenda alikuletea Fau ili utambue thamani ya mwanamke na thamani ya mapenzi. Kwa mwanamke ambaye utakayempata. Rekebisha vikwazo vyote ambavyo ulimfanyia Fau. Fanya msamaha wake.